Yes, I know. So let's lift up our heads, yeah, and raise the flag, yeah. Scream like you're born to win. Now let the games begin. That's the sound of victory.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Shule Mama Margaret Ikongo, Mheshimiwa Mkuu wa Shule ya Sekondari ya St. Joseph Cathedral Sister Fabio Austin, wajumbe wa bodi ya shule, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi na Walimu John Kalage, Mheshimiwa mzazi rasmi Bwana Eric Shigongo, Waheshimiwa mapadri na masista, walimu wote wa shule ya sekondari ya St. Joseph, ndugu wazazi na walezi mliohudhuria, wahitimu watarajiwa wa kidato cha sita kwa mwaka 2017. Awali ya yote, napenda niungane nanyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye utukufu na uweza wote kwa kutujalia amani, mshikamano na ustawi katika taifa letu, na pia kwa kutupa afya siku ya leo na kutuwezesha kuhudhuria na kushiriki katika hafla hii. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa bodi na uongozi wa shule kwa kunipa fursa hii adimu ya kuhudhuria sherehe ya mahafali ya sita ya sekondari ya St. Joseph Cathedral. Asanteni sana.
Kristu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi Mama Margaret Ikongo, Waheshimiwa wajumbe wote wa bodi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa PTA Mr. John Kalage, waheshimiwa wajumbe wa kamati tendaji ya PTA, wakuu wa shule zote za Mtakatifu Yosefu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kuanzia chekechea hadi Millennium Goba, wakuu wa shule zetu zote za Dakasa za Kikatoliki, wakuu wa shule majirani zetu, mapadre, watawa, waheshimiwa wageni wetu wote, wapendwa wanafunzi wetu waliokwisha maliza. Yote, naomba kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote anayotutendea na anayoendelea kutujalia. Tunamshukuru kwa namna ya pekee sana kwa kutupa nguvu ya afya ya mwili na roho hata tumeweza kufikia siku hii maalum ya kuaga wapendwa wetu wa kidato cha sita 2017. Ndugu mgeni rasmi, naomba pia kutumia nafasi hii kwa niaba ya Jumuiya ya Mtakatifu Yosefu kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuipa kipaumbele siku yetu ya leo kati ya ratiba yako yenye majukumu mengi na ukakubali kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru sana kwa kukubali wito huu. Aidha, napenda kuwashukuru ninyi nyote kwa kuitikia mwito wetu na kukubali kuungana nasi kwa ajili ya siku hii ya mahafali ya kidato cha sita cha wanafunzi wetu wa darasa la 12 la 2017. Nasema asanteni sana kwa kufika kwenu.
Akaanza biashara ndogo ndogo, akajinyima, akaanza kuhangaika hivyo hivyo na biashara na kujinyima akiwa na focus. Baadaye akafanikiwa kuja kumiliki kampuni yake. Karibu sana uweze kuzungumza na watoto, na nadhani itakuwa muda mwafaka wewe kuweza kuwapa challenge na wao wakawa na maisha mazuri.
Shukurani kwa uongozi wa shule, kwa shule dada yangu Teo, bodi ya shule kwa kunipa nafasi ya kuzungumza maneno machache. Najua kabisa na dakika 10 za kuongea na Mungu anisaidie nizitumie dakika hizi 10 inavyotakiwa. Nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kusema maneno machache. Shukuru sana mgeni rasmi kwa ujio wako mahali hapa. Nashukuru sana wazazi wote ambao leo kama nilivyo mimi Mna furaha mioyoni mwenu kuona watoto wetu wanamaliza kidato cha sita. Naomba wazazi mjipigie makofi. Niwashukuru sana viongozi wangu kidato cha sita wote ambao wanamaliza leo. Asanteni sana kwa kunipa nafasi ya kuwa katika historia ya maisha yenu. Manake hakuna uwezekano wowote ule wa nyinyi kufuta kama nilikuja siku ya graduation yenu. Nilikuwepo, nikashiriki pamoja na nyinyi, na kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba mmeniona na mmenipiga picha kwa macho yenu, na kwamba tangu leo niko ndani ya mioyo yenu. Kwa nitakapokuja ofisini kwako ukiwa katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, nimedhulumiwa kiwanja changu, bila shaka utakuwa tayari kunisaidia. Uongo kweli? Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee kwa kweli ya kuwa kwenye video zinazochukuliwa leo, nikiwa kwenye graduation yenu. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kweli kwa nafasi hii. Ninachofahamu ni kwamba nilikuja hapa wiki kama tatu zilizopita, siku chache kabla ya mitihani yenu. Wangapi walikuwepo siku hiyo? Yeah. Nilikuja hapa, nilimwomba sister niongee na nyinyi. Nilikwenda mwenyewe ofisini kwa sister nikamwambia, sister, naomba unipe nafasi ya kuongea na watoto, kwa sababu nilihudhuria ibada pale kanisani na nikaona mlivyokuwa mna hofu. Nikadhani iko sababu ya kuongea na nyinyi, kuwapa maneno ya matumaini. Wangapi walikuwepo siku hiyo? Kama mtakumbuka, niliwaambia maneno mengi, lakini moja ambalo hamwezi kulisahau, niliwaita nyinyi jina. Niliwaita nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni champions. Hakuna chochote kiwa chochote kinachoweza kuwazuia nyinyi kutimiza ndoto zenu.